Na mtazamaji wa Umela Media, shukran sana zikufikie kwa kuendelea kutufuatilia kwenye michezo hii. Leo nimekuandalia ripoti kutokea ndani ya Simba Sports ambao kwa sasa wanajiwinda kwenye mechi ya klabu bingwa dhidi ya Power Dynamos kutokea pale Zambia. Kabla sija kujuza lipi kutoka Simba ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi tambua kwamba unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe. Hii itakuwezesha kwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Kwenye michezo ndani ya Simba ni kwamba kikosi cha Simba kinaendelea na maandalizi kwa ajili ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mechi ambayo wanakwenda kucheza dhidi ya Power Dynamos kutokea nchini Zambia. Game ikipigwa pale Ndola. Taarifa kutoka ndani ya Simba kupitia kitengo cha habari na mawasiliano kupitia mkuu wake wa idara Ahmed Ally amethibitisha wazi kwamba tayari mpaka hivi sasa kampeni yao ya kuhamasisha mashabiki kuweza kuambatana na klabu kwenda pale Zambia kwa kuchangia shilingi za Kitanzania 200,000 peke yake, hiyo ikiwa ni safari ya kwenda na kurudi Tanzania. Hali ipo shwari na mabasi ya Simba zaidi ya mawili tayari yamekwisha kujaa. Kwa hiyo mashabiki wajue kwamba wanayo nafasi ya kuweza kuchangia zaidi ili kuweza kusupport klabu yao pindi itakapokuwa imefika Rwanda, nchini Zambia of course. Na wazi kwamba Simba wanahitaji pointi tatu za muhimu kutoka kwa Power Dynamos ili tu waweze kupata nafasi ya kuingia kwenye hatua ya makundi, ikiwa ni katika safari yao ya kuweza kutimiza lengo la kufika hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kuchukua kombe ikiwezekana, kwa sababu imekuwa ni ndoto ya muda mrefu sana, zaidi ya misimu mitatu, minne, mitano sasa Simba wanaishia kwenye hatua ya robo fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba wana kibarua kizito sana, wanakwenda kukutana na Power Dynamos ambaye mwenyewe pia Zambia anahitaji kuweka rekodi yake. Kumbuka kwamba hii ni timu waliocheza nayo kwenye kilele cha Simba Day Dar es Salaam Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wanaifahamu Simba kiasi, na Robertinho Oliveira Brazil huyu anakwenda kukutana nao kwa mara nyingine tena pale pale nchini Zambia. Ni mechi ya kwanza inapigwa ugenini, wanahitaji ushindi Simba ili waweze angalau kujipatia uhakika kwamba wanaweza wakashinda mechi yao ya pili itakayokuja kupigwa nchini Tanzania. Lakini vile vile hii ni mechi ya kivumbi na jasho kwa Simba kwa sababu Robertinho anacho kibarua kizito ambacho anahitaji kuweza kuwa prove wrong mashabiki wa Simba kwamba anacho kitu cha kuwapa kwenye msimu huu kwenye michuano ya kimataifa na hata ile ya ndani.